Baadhi ya wenyeji wameeleza hofu kuhusu hali ya usalama nchini, wakisema hali ya maisha imeendelea kuwa ngumu kutokana na changamoto za kiuchumi, haswa wakati tunapoelekea uchaguzi.
Majina naitwa Sami. Nataka kupeana maoni kuhusu hii siasa yenye iko na mambo yenye siasa yenye na uchaguzi yenye inakuja. Yenye naweza kusema sisi tunahofia sana kama sisi wanafanya biashara, juu saizi mambo iko chini, uchumi iko chini, tunapataksiwa, mambo kama biashara ni ngumu kufanya. Sasa tukiangalia ikifika wakati wa uchaguzi utapata watu wengi, kuna wanasiasa wenye hawawezi waka.
Wakazi hao pia wameitaka serikali kuu kuendelea kudumisha usalama na kuhakikisha amani inatawala wakati huu wa kampeni ambazo baadhi yao wanasema zimeanza mapema.
Sasa ile kitu naweza sema kama hivi uchumi venye iko inaweza tatiza hata hizi biashara zetu kama za hizi ziko chini sana. Ikifika wakati kumekuwa na ghasia ama mambo kama hiyo, inaweza tu affect sana sisi.
Aidha, wameonyesha wasiwasi kuwa hali ya kisiasa inaweza kusababisha migogoro iwapo tahadhari haitachukuliwa mapema.
It's Michael Wachira Muraya. I come from Western Kenya, Webuye in particular. And I visited Thika today. So I would like to give my opinion on the political situation in our country. First, the way they started too early, almost 1 year before the actual voting day, is very, very wrong. Second, there appears to be a lot of animosity between the pro-government and the government, as the talk, the way they are answering each other, it's not very healthy, and it can lead to chaos.
Aidha, wamelalamikia hali ya siasa za mapema wakidai zimevuruga shughuli za maendeleo na kuongeza mgawanyiko miongoni mwa wananchi. Kwa mujibu wao, viongozi wengi kwa sasa wanajihusisha zaidi na siasa huku huduma muhimu zikidorora. Vilevile, wananchi wameomba serikali kupunguza ushuru na gharama ya maisha, wakisema hali ngumu ya kiuchumi imeendelea kuwaathiri wengi. Wamedai kuwa kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu kunazidi kuwapa ugumu wa kumudu mahitaji ya kila siku.
Now, in Kenya, economy-wise, people are oppressed so much, so that they are disillusioned by the government because of the jobs. Most of the operators, most of the employers have closed because of the hard economic situation, especially the taxes too much. Most of the companies have closed and gone to other companies where taxation is low. And that can also lead to chaos during elections. But the borrowing of the government is uncheckable. It is not checked.
Idadi kubwa ya wenyeji wanahofia kuwepo kwa mizozo ambayo huenda ikaathiri hali yao ya kimaisha pamoja na biashara zao, na hivyo kutoa wito kwa serikali kuu kuweka mikakati thabiti ya kiusalama kabla ya hafla ya kisiasa kung'oa nanga. Nikiripotia runinga ya TAS mjini Thika iliyoko kaunti ya Kiambu, jina langu ni Martha Siengo.